Muungano wa maafisa wa kliniki au matabibu katika kaunti ya Nyamira wametishia kugoma kulalamikia madai ya mmoja wao kunyanyaswa kazini na mwakilishi wadi ya Rigoma Nyambega Gisesa. Victor Nyamete ambaye ndiye msimamizi wa zahanati ya Rigoma anadaiwa kunyanyaswa baada ya mwakilishi wadi huyo kufika kwenye zahanati ghafla na kutaka kuwa na mkutano wa dharura na wakurugenzi wa bodi ya hospitali hiyo walioteuliwa japo hawajaidhinishwa kuandaa vikao. Mwakilishi wadi huyo anadaiwa kumshika shati, kumtishia kisha kumfurusha mhudumu huyo kutoka kwenye zahanati na kumwambia asirudi tena kazini.
When I informed him that the committee has not yet been gazetted to hold a meeting, he insisted on me to avail the minutes so that he can have a meeting with the committee members who are elected but not yet gazetted. But when I consulted them, he told me he should not, and I'm not answerable to the MCA. He should contact him for further directions. But as I was informing the MCA about the same, he held my shirt, pushed me out of the hospital, and told me I should never be seen there again.
He should apologize within 24 hours, or else we'll put down our tools. This is very unwelcoming. It is very uncouth.
The Honorable Nyambega Gisesa must apologize within 24 hours. Failure to do so, all the clinic officers in Nyamira County will not step to the all hospitals in Nyamira County.
Mamlaka ya mawasiliano nchini inaazimia kuhakikisha